Zungumziaje hili kama mama mzazi?
Kwa kweli imetusikitisha sana. Wanayanga tumeumia sana kwa sababu tumetoka mkoani, tumeacha familia yetu na umri wenyewe kama huu kwa mapenzi ya timu yetu. Tumekuja tumejigharamia wenyewe kuanzia kula, maradhi, mavazi yote ni sisi wenyewe. Sasa matokeo yake tunafika hapa tunaambiwa hamna mechi. Kwa kweli siku mbili tuko njiani kutoka Mwanza kuja hadi Dar es Salaam. Kwa kweli imetuuma sana na imesikitisha.
Neno lako kama mzazi ni lipi?
Neno langu mimi nasema kama ni TFF wenyewe kweli wanaiangalia Simba, hapana, TFF ni ya wote, wasikawa wanaangalia upande mmoja. Wenyewe ni kama ni baba na mama na ni wazazi, wanakaa wasichague mtoto huyu mzuri huyu mbaya, wote ni watoto wao. Kila mwenye makosa anaonywa na kila anafanya vizuri anasifiwa. Sasa nasikia jana wamekuja hapa na watu wao usiku kuja kufanya vitu vyao. Walivyokuja hapa walinzi wakawazuia usiku, na sisi tulikuwepo uwanjani tunalinda uwanja. Maana natoka Mwanza nilikuja kulinda timu yangu. Nimekuja hapa nalinda uwanja, matokeo yake wale walivyozuiliwa wakasema basi hamna mechi. Toka jana usiku tulisikia kauli hiyo. Hapa hatuchezi, kama hatuzuia kuingia kufanya mazoezi usiku, hamna mechi unaochezesha. Sasa inakuwa mnaangalia hawa TFF wanaangalia wenyewe tu. Yaani kwa hiyo TFF ni ya Simba sio ya Yanga. Na mtoto ukiwa na watoto na mzazi ukiwa na watoto lazima uangalie watoto wako wote, sio unapendelea upande mmoja. Kwa kweli imesikitisha nikiwa kama mimi mtu mzima.
Asante mama na shukrani. Maana sisi tunafunga.
Kake. Mimi bwana nimetoka mbali sana rafiki yangu. Imenifuata ni game. Mimi sina maneno mengi. Ila bodi ya ligi, mimi nasema viongozi wote wale wafukuzwe kazi. Wale hawafai kuongoza bodi ya ligi. Haiwezekani watu tumetumia gharama milioni. Mimi hapa nimetumia 85,000. Yaani na kuchukua chumba narudi. Kwa nakurudi shilingi ngapi? Alafu mechi inaahirishwa. Basi turudishie gharama zetu kuliko tufanyie mambo ya ajabu. Umeona? Kama ni wenyewe basi wangetuacha sio wacheze mpira. Bodi ya ligi ingesimama wacheze mpira. Sawa? Mimi sina maneno mengi, ni gharama hizotumia tu basi.
Asante sana. Ingia Dafra FM, Dafra TV. Kutoka Mbeya tunamaliza, si ndio? Kutoka Mbeya. Wewe umesafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Natamani nifahamu sasa ni nini ambacho unakizungumza kwa hiki.
Yaani bwana, mimi kwa ujumla mimi nimetoka Mbeya nije kuangalia mechi yangu. Sasa nimeumia sana kwa mpira kwa ajili ya mechi moja. Mimi najua Simba na Yanga ni baba mmoja, ni mama mmoja. Kwa nini TFF wanaipendelea timu moja? Kwamba kwa sababu Simba amesema mimi sichezi, kwa hiyo maana wanaahirisha mpira. Haya, mfano nimetumia nauli yangu. Nimetoka Mbeya, nimekuja hapa. Tumefika jana. Nimelala jana gesti, nimekula, nimefanyaje? Nimekata tiketi. Tiketi 20,000. Nauli nimetumia 70,000. Kula na nini nimemaliza laki yangu nzima. Haya, saizi nimekuja ni furahi tu. Nimeamua potelea mbali, bora ngoja tu nipoteze nauli yangu. Lakini sasa hivi saizi atakayeturudishia nauli yetu au tumekata tiketi ataturudishia ni nani? Wasifanye hivyo. Mwisho itakuwa siku ya siku tutawaachia uwanja wao bwana. Hatutakuwa tunakuja, maana tunakuja kwa ajili tuangalie mechi. Maana na mechi tumeikosa. Hatuangalii kwamba ni kweli mimi ni Yanga, lakini Yanga hachezi peke yake. Anacheza Simba na Yanga, na inatakiwa nimwangalie Simba, nimwangalie Yanga. Wanapofanya viongozi sio vizuri, hawatufanyia fair.
Asante sana.
Yani hapa mapicha picha jamani. Yaani mapicha picha hapo.
Kwa nini?
Yaani mpaka safari saizi naiwazia kwa kilomita 900 naona kama zimefika kilomita 2000 jamani.
Umetoka wapi?
Nimetoka Njombe bla. Nimelala na safiri basi. Nimefika hapa alafu wanatuletea mambo ya kijinga namna hii.
Nani akupewa lawama?
Kwa kupewa alama ni bodi ya ligi na uongozi wake. Bodi ya ligi na uongozi wake. Wametoa taarifa za kutufariji, lakini kimsingi wanaelewa ni wapi walipokosea. Sisi kama watu wazima tumeelewa kwamba wamegundua ni wapi wamekosea. Kwa sababu uwanja huu ni wa taifa. Sawa? Timu inatakiwa kukabidhiwa saa 4 asubuhi kwamba huu uwanja saizi kuanzia saizi mnatakiwa muulinde. Lakini jana sisi tutakuwa kufanya mazoezi hapa, sawa? Lakini tumezuiliwa. Alafu muda wote huu wamekaa kimya toka jana baada ya Simba kuandika barua, wanasema wanakaa. Sasa wanakuja kutuletea majibu saa 8 kwamba mechi imeahirishwa. Hawajatufikiria sisi brother.
Ikitangaza tena mtarudi tena huko?
Aje nani? Kwenye dabi? Labda mechi za kimataifa, maana zetu tunajua hazina kona kona. Ila mechi ya Simba na Yanga aslan abadan. Watakuja kuangalia Wallace Karia na timu yake.
Na bodi ya ligi na wakurugenzi wake watakuja kuangalia hapa.
Wewe uji.
Mimi siwezi kuja. Blaza, siwezi kuja.
Wamekukera.
Wamenikera vibaya mno yani. Yaani ni zaidi ya ubaya ubwela, yani wamenikera kinyama mwanangu.
Pole sana.
Ah, asante mwanangu. Da. Ndio maisha lakini.
Haina no.
Asante.
Watanirudishia.
Na kuna watu kibao kama wewe pia.
Na ndivyo ilivyo, watanirudishia. Nimekuja kuangalia game. Haya, mechi ile hii TFF wanatoa taarifa imeahirishwa. Hivi asubuhi wametoa taarifa kwamba Simba wafanyeje? Walete timu uwanjani. Tamko imetoka. Baada ya masaa kadhaa wanakuja kutoa tamko kwamba eti mechi imeahirishwa. Hivi kweli kwa akili kweli haraka haraka hivi hata wewe mwenyewe kweli nakuingia?
Sisi wenyewe tumechoka. Sisi wenyewe waandishi habari tumechoka.
Iko hivi, leo mechi isipochezwa sishabikii timu tena za hapa Bongo.
Mechi haipo.
Nakwambiaje? Mimi nasubiria Yanga sio wametoa tamko kwamba saa 11 mechi na nani wanaleta timu uwanjani. Yanga wakija mechi isipopigwa leo blaza, mimi sishabikii timu za hapa Bongo. Jezi zote nilizonunua nenda kugawa.
Hadi Yanga washabiki.
Nakwambiaje? Timu ya hapa Bongo mimi leo ndio mwisho. Mechi isipopigwa ya dabi leo mimi ndio mwisho.
Simba wamevunja kambi kama tupo kwao.
Blaza, mimi nimeshaongea nimemaliza, sina lingine la ziada. Leo ndio mwisho. Wasipoleta timu uwanjani, wasipocheza, leo ndio mwisho.
Mbona umenuna?
Mjomba, kiukweli mimi sijafurahishwa na tukio la leo yani.
Ni kwa nini?
Yaani kuna sababu gani muhimu ambayo imefananisha leo mechi isiwepo yani? Yaani ni vitu vidogo tu vya kutokuelewana. Jana ile ile jambo lilikuwa linasolviwa, leo mechi inachezeka. Kuna mjomba, kuna watu wametoka mikoani hao, umeona magari yao. Yaani washaingia hasara kwamba alijua kabisa leo jambo la kuja na kuondoka leo leo. Ila cha kushangaza mpaka leo mambo yashakuwa hivi. Afu yani unakaa kabisa unajua kabisa bwana ligi yetu sisi bora. Ligi yetu haiwezi kuwa bora kwa staili hii. Haiwezekani mtu mmoja anamiliki timu 7. Jambo hilo mjomba haliwezekani. Wewe ligi yetu mtu mmoja Pamba na idindi ya kifua Simba Mwanza pale. Pamba ana ubaba kumdindia kifua Simba pale.
Hasa GSM ndio amesababisha mechi iahirishwe hiyo.
Hamna, ni mipango mjomba. Ligi yetu ina mipango midogo midogo. Alafu umeona shirikisho letu la mipira haliwezi kutoa, yani haliwezi kutoa haki kwa upande huku na huku. Yaani umeona kama Simba hawezi kupewa adhabu na TFF wala Yanga. Ila hawezi kufanya, ila wana balance ile kitu kama kuonekana wote wana makosa. Kama swala leo Simba sio kwa na makosa. Makosa yalikuwa ni ya kwao TFF. Ila wao wana balance bwana, Simba onekana tatizo hili, Yanga tatizo hili. Ila hakuna kitu kama hicho.
Nani upewa lawama sasa? Nani alaumiwe?
Lawama zimewekwa kwenye bodi ya ligi. Hakuna kitu kama hicho mjomba.
Haina no.
Haina noma.
Inakuwaje?
Poa, vipi hali?
Mbona kama vitu vinakuweuka kichwani?
Yaani na vibe hatari. Maana jana nimekata SGR juzi kutoka tarehe 4 kutoka Dodoma Dar es Salaam. Jana SGR nikawa nimeenda ikawa imeniacha, lakini sikukata tamaa, nikakata tiketi ya basi kuja kushuhudia dabi ya la Kariakoo hili. Da, TFF sijui kwa nini wamefeli wapi, wakati najua maamuzi wanao wenyewe tu. Hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari na hizi mnajua kinachoendelea, alafu mmetuweka mpaka sasa hivi tu. Si bora mtutangazie tuweze kuondoka. Najua mtani katukimbia. Maana tumemburuza mara 4 mfululizo. Mtani kakimbia huyo.
Yanga ameumia sana ujue.
Ah, sijaumia sana. Mtani najua kanikimbia, sijaumia. Ila nitaka tena nimuonyeshe jeuri nyingine leo. Ingewezekana ningempiga 3. Leo ilikuwa 3-0. Sinajua tena. Yaani tumejipanga. Alafu shemeji yao Aziz Ki umwambia yupo kabisa yale. Wamemwogopa shemeji yao hapo. Uhakika.
Haina no.
Poa poa.
Inakuwaje?
Safi kaka.
Vipi?
Mimi narudia kukuambia kauli yangu niliyokuambia asubuhi. Tumekuwa na viongozi wasiokuwa waadilifu kwa sababu viongozi wameshindwa kutuonea huruma sisi mashabiki ambao tunatoka mbali, tumetumia gharama kusafiri, tumetumia Fedha zetu kufika hapa. Kuna wengine wamekusanya kila ilipokuwa inaitwa leo, walikuwa wameshaweka malengo yao kwamba ifikapo tarehe 8 nitakwenda kuisapoti timu yangu. Akiweka kidogo kidogo fedha yake, amelipa tiketi pengine ya shilingi 10,000 au 5,000, alafu bodi ya ligi pamoja na TFF na vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga vimeshindwa kuwasaidia mashabiki wake kuipata burudani au kuwasaidia mashabiki waweze kutimiza azma yao. Sasa kumbuka, kuna watu wametumia fedha, wametoka mbali sana. Sasa mimi ombi langu ni bodi ya ligi pamoja na watu wa mfumo wa N-card, wanawasaidiaje wanachama waliokuwa wamelipia tiketi zao kwa ajili ya mechi ya leo ya tarehe 8? Jambo langu la kwanza. Na kuna wengine hawataweza kuja kwenye mechi ya pili. Je, watafanyaje kuwasaidia wale watu kuzipata fedha zao? Yaani zile za viingilio tu. Wakumbuke hili kwamba wanaoumia ni mashabiki, na bodi ya ligi pamoja na TFF haijatuthamini mashabiki hata kwa sekunde moja. Hili Mungu analiona. Ipo siku watacheza wao uwanja huo wa Taifa. Amini ninachokwambia, Mungu anajibu hapa hapa. Asante sana.
Inakuwaje?
Safi. Kwa jina naitwa Michael Filipo. Napenda kwanza kusema hivi, kwanza TFF siku zote mvunje sheria, mtengeneze sheria ndio mvunje sheria. TFF wametunga sheria, wamevunja sheria.
Kwa nini?
Kwa sababu jana kama jana wamepigiwa simu kwamba waje watatue hili tatizo, hawakupokea simu. Inaonekana hili swala wanalijua moja kwa moja. Umeshaelewa? Hili swala inaonekana wanalijua moja kwa moja. Kwa nini wasije, kwa nini wasipokee simu wakaja kujua tatizo shida ni nini? Wachezaji wa Simba wamekuja kufanya mazoezi, wamekuja kuzuiliwa. Hii inakuwa ni mazoea. Hii inakuwa ni mazoea. Sasa TFF wasipoligundua hili mapema, yaani inaweza kuwa vita siku za mbele, kwa sababu hii wameona kama vile ni sikukuu kwao. Huu ni wizi. Watu wanakata tiketi, zile hela zinaenda wapi? Mbona watu hawarudishiwi hata mia zao? Umeshaelewa? Jibu, yani ombi langu mimi nasema hivi, wapunguze figisu na tunakoendea hii thamani ya ligi itashushwa. Na yule mtu ambaye anasema kwamba hii ligi ni bora ni mpumbavu.
Anasema?
Ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Unasemaje kwamba ligi bora na wakati kwa mambo kama haya? Hapa Tanzania kuna wageni mbalimbali wanakuja kutuchunguza sisi ligi yetu. Umeshaelewa? Tunasemaje ligi bora kwa upumbavu kama huu?
Shukrani sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Eh bwana, naitwa Benedicto Daudi Kalima. Eh bwana, mimi nimetokea Kasulu. Eh bwana, kijiji kinaitwa Kasangezi. Eh bwana, mimi inaniumiza. Nimeanza safari siku ya kwa lazima siku ile jioni. Kwa eh bwana.
Jumatano majibu.
Hii hapa nimekuja nayo hii hapa.
Boda boda.
Eh bwana, hii hapa nimekuja nayo.
Kasulu.
Nimefikia kwa ndugu yangu yule pale mfupi yule pale. Eh bwana, Kasulu hiyo.
Kasulu. Kigoma.
Kigoma hiyo. Na mimi nikasema ngoja basi nitazitaulia wapi? Nyumbani. Nikazima na simu ili nipige picha humo nivae nje.
Utambe.
Nitambe kunionyeshe. Bwana, nimetoka taifa huko. Lakini cha kushangaza bwana, kwamba timu Simba amegoma. Saa 2 mimi niko tu hapa. Simba amegoma.
Umeumia?
Nimeumia. Nimeumia sana. Full tanki siku. Yaani full tanki na inaisha na jaza, inaisha na jaza. Ulishakufika Kigoma? Mbali, mbali.
Hapana.
Mbali blaza. Naumia. Usije kuniona kama mwehu lakini naumia. Acha. Kiukweli Simba chofanya sio kitu kizuri. Eh bana, mimi nauliza labda. Huu uwanja haujui vizuri? Huu uwanja kila siku unachezea uwanja. Eh bana. Kwani yaani kutufanya mazoezi siku moja tu kwamba hatuchezi?
Wamewakimbia. Wamewakimbia.
Hiyo inawezekana sasa tufanya tutajuaje? Hawajakimbia. Lakini sasa ndio hivyo.
Pole sana.
Asante. Naumia lakini naumia.
Kuna watu wengine? Eh bwana Blaza, mimi naongea kishabiki. Mimi shabiki wa Yanga. Na kama kuna changamoto ambayo imetokea mpaka mechi ya leo inaahirishwa, bodi ya michezo, bodi ya ligi ikabidi wakae waangalie, lakini sio kwamba waahirishe mechi. Mechi watu wametumia gharama zao, nauli, achana na hizo hela, muda. Mtu anaacha kufanya mambo yake ya msingi, yanaweza kaifanya familia yake ikasonga, anaacha mambo yake kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Alafu Baubwela watu Baubwela kususa mechi. Walete timu hapa turuke nao.
Mtubee tunaruka nao kwa Mkapa.
Mechi haipo lakini.
Alafu wanakuja saa 1 usiku mnapiga simu kitu gani? Toka saa 4 wenzio wamekuja wamefanya mazoezi Yanga wameondoka. Unakuja saa 1 basi lenyewe lina mbuzi tu. Leteni mechi, leteni timu kwa Mkapa, turuke Mtubee. Haina kipengele Mbuzi kwenye gari.
Walikuja na mbuzi?
Me ndo wachezaji wakuja kufanya mazoezi, walete mechi hapo kwa Mkapa turuke nao. Haina kipengele dabi hapa.
Wale mbuzi wana maana gani?
Wasi wachawi hawa. Hawa wachawi Simba tushatukia, ngastuka. Mvua haijanyesha baba. Hapa sasa ndo washazoea mvua haijanyesha.
Walikuja na nani?
Wameogopa wamekuja na mbuzi wanakuja na Lunya, Gari.
Wanalia.
Me ya Nglunya mnamleta kwa Mkapa. Baada mleta hapa Kibudenza yuko mazoezi mleta Nglunya. Mbuzi. Waleta timu hapa turuke nao. Babu ya njoo bwana.
Sema mwanaume haogopi mbuzi. Mwanaume haogopi mbuzi. Yaani wewe kama mwanaume unasema kwa mke wako kuwa mimi naogopa mbuzi. Hiyo haipo. Hiyo ni aibu sana.
Wale mbuzi kweli, sio mbuzi.
Watu wanasema mbuzi, ila mwanaume hawezi kusema mbele za watu kusema unaogopa mbuzi.
Mbeba majini sio mbuzi.
Nimekuambia mwanaume hawezi kuogopa mbuzi. Kwanza turudi kwenye point.
Sawa.
Tunachosema kwa majina naitwa Adegani Fredi Mloe, nimetoka Mafinga, Iringa, Ingoma. Ila mimi kwa ishi iliyotokea leo, mimi naona uongozi wangu wa Simba walifanya kitu kimoja kizuri sana. Yaani kitu kizuri sana.
Kizuri tena.
Kuikomesha hii ligi yetu. Hii ligi yetu kuna timu je inalelewa lelewa.
Nani?
Yanga wanalelewa sana. Na hii tabia wamedekeza sababu kuna muda wanafanya matukio ya kijinga kama haya, wanapigwa faini na isha, wamezoea.
Utakutana nao ujue.
Sisi kwani wao wasingetuzuia jana leo tukakutana nao. Sasa kwa taarifa yako walichungulia walikuta hizo.
Au nyinyi ndio mnafurahia, mna majeruhi wengi nyinyi.
Nimekuambia.
Mnafurahia.
Kwani nani aliyoanzisha shida?
Nyinyi mmefurahi.
Alioanzisha nani changamoto? Labda nikuulize wewe mwandishi, alioanzisha hii changamoto ni nani?
Nyie kuja kuchelewa kwenye
Tumechelewa, tumekuja saa ngapi?
Kuja usiku.
Usiku saa ngapi? Usiku saa ngapi Tumekuja usiku saa ngapi?
Yanga anasema mmechelewa.
Jibu swali.
Yanga anasema mmechelewa.
Nimekuambia tumekuja saa ngapi?
Saa 1:30.
Saa 1:30. Mechi inachezwa saa ngapi?
Kwani wao wanacheza saa ngapi?
Ani hapa Twende kwa point.
Yanga wao wanacheza saa ngapi?
Mechi leo ilikuwa imechezwa saa ngapi?
Saa 1:30.
Saa 1:15, si ndio? Sisi muda tuliokuja saa 1 kamili, ambao lazima timu mgeni apewe siku hii moja ya kuja kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao wa ugenini, si ndio? Na mechi kwa inapangwa saa 1, sisi tumekuja saa 1, muda rafiki kabisa, na ndio taratibu. Tunakuja wanatuzuia. Wewe unasema tumechelewa, wengine wanasema waliowazuia makomando sio Yanga. Makomando wa timu gani? Makomando wa timu gani?
Wanaolinda uwanja.
Uwanja alikabidhiwa nani?
Yanga kabisa.
Uwanja Yanga. Ina maana humo ndani utawala wote ulikuwa wa nani? Utawala huo uwanja ulikuwa wa nani? Si timu mwenyeji.
Yanga ndio mwenye makosa.
Yanga kuanzia mabaunsa, uongozi wote ni Yanga. Na hiki kitu TFF inakijua. Yaani kiufupi bodi ya ligi inajua. Na ndio maana nimesema hao watu wamedekezwa. Hivi vitu vinavyotokea Simba kila siku tunaongea. Tulianza kwenye udhamini, hawajatusikiliza. Tumeanza sisi kwenye kuonga marefa. Tumeanza kwenye kuonga marefa, hawajatusikia. Tumesema kwenye kupanga matokeo, hawajatuelewa. Sasa saa hizo wametugusa wenyewe, ndio hiki kitu kilichotokea leo. Kwa hiyo Simba uongozi waliofanya, yaani uamuzi waliofanya ni mzuri kabisa. Ingawa mimi nimetoka mbali, nimeingia shoti, ila haina shida. Ila inatakiwa Tanzania tuwe na viongozi ambao wana msimamo. Sio kwa sababu huyu mtu anafanya hivi anafanya hivi. Yanga wamezoea, na kwa sababu walishajua faini ni ndogo, wakasema haina shida, tutalipa faini, tutaleta fujo. Ndicho alichokifanya.
Haina noma. Vipi inakuwaje?
Swali ni aje?
Una maoni gani?
Mimi jambo la kwanza la kuongea, moja ya vitu ambavyo vinaharibu ligi yetu, kitendo cha kuija hii kampuni ya GSM kwenye mpira wa miguu imekuja kuharibu sana mpira wa nchi. Sawa? Ndio maana madudu ni mengi, unayaona madudu yote yanatokana na kitu kinaitwa GSM. Sasa Simba mimi na hasa uongozi wa Simba nasema hivi big up sana.
Kwa sababu haya mambo ya kipuzi kipuzi uongozi wa Simba unajitahidi sana kuyakataa. Kuna kipindi tuliletewa nembo hapa tukaambiwa kila mmoja avae nembo ya GSM. Simba bila uongozi imara wa Simba sasa hivi kila timu Tanzania ingekuwa inavaa nembo ya GSM. Sawa? Lakini kwa sababu Simba ina viongozi imara ndio maana ilikataa upuuzi huo wa namna hiyo yote. Na hata mechi ya leo unavyoona mechi ya leo imeahirishwa ni kwa sababu ya upuuzi upuuzi wa kipumbavu. Watu wanakiuka kanuni kwa makusudi, wanavunja kanuni na utaratibu ili tu kwamba timu fulani ipate favor.
Sasa unadhani nini kifanyike?
Cha kufanya kitu pekee cha kufanyika kwenye hii ligi moja, lazima bodi ya ligi ijitathmini. Bodi ya ligi ijitathmini hasa katika timu ambazo zinadhaminiwa. Kuna timu moja hapa Tanzania ina timu yani na pointi zake 42 tayari mkononi. Simba wanapambana sana kadri ya uwezo kuhakikisha kwamba wanapiku zile pointi 42 za timu zenye maji na yenyewe itafuta pointi zake ili iende kachukua ubingwa. Na bodi ya ligi kama bodi ya ligi pamoja na TFF lawama zote wanatakiwa wazipokee kwa sababu wanalazimisha kutengeneza fair. Hapa Yanga anatakiwa apigwe fine hii game. Yanga anatakiwa apigwe fine, apokonywe pointi sisi tupewe wanyama kwa sababu haiwezekani watu tunatoka mbali alafu tunakuja kuleta upuuzi tu mmoja hapa. Kanuni inatoa iko wazi inasema timu ngeni lazima apate nafasi acheze muda siku moja kabla ya mechi, watu wafanye mazoezi, kesho game ipigwe. Sasa mambo gani haya? Watu wametoka mbali, wametoka Kagera, wametoka Musoma na sehemu nyingine kuja kucheki game, alafu mambo ya kipuuzi na
Asante sana bana, kuna watu
Kusema ukweli wametukosea sana kwa sababu walishatangaza mpira utachezwa siku ya leo, ambavyo jana ilitokea tafrani ambayo wachezaji wa Simba walikuja wakashindwa kufanya mazoezi katika uwanja huu. Tamko likaja likatoka saa 2 kwamba bodi ya ligi ikatangaza kwamba mchezo upo, watu wasiwe na wasiwasi. Tukawa tunangojea muda wa kufungua mageti ili tuingie uwanjani. Taarifa imekuja kutoka saa 8 kwamba mchezo umehairishwa mpaka pande zote mbili zitakapokutana. Hii inakujaje wakati walishatoa taarifa na kanuni inasema masaa 72 mechi kwanza ichezwe, halafu masaa 72 yaje yakae yaone changamoto ilikuwa ni nini. Wao wametoaje hizo sababu kabla mechi haijachezwa?
Unawapa ushauri gani kwa sekunde chache mno?
Kwa ushauri wangu ni kwamba bodi ya ligi wanatukosea, waangalie sisi tumetoka wapi, tumetumia nini, tumetumia gharama kubwa kutoka tulipotoka mpaka tufike hapa, na tulio wengi tumeshakata tiketi, hela zetu wanazo wao. Ina maana sisi wametuasili mashabiki, haijalishi kwa upande gani, bodi ya ligi imetusumbua.
Asante sana bana. Anaingia shabiki na mwanachama mashuhuri huyu kutoka Mnyama Simba. Poleni kwa sababu watu wamechoma muda wao na kuna hey, here we go. Nini ambacho kimetokea na una nini la kuzungumza kama mwanachama?
Mimi niseme kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na kuamka salama. Mimi kikubwa kwa upande wangu mimi kwanza nasema tumeumia sana mashabiki na wanachama wote na wapenzi wote. Kikubwa hususani ni wale sofa wale ambao wanatoka mikoani. Mikoani ndio wameumia sana kwa sababu wametoa pesa zao nyingi kuja kuishuhudia dabi ambaye dabi ilipangwa tarehe 8 na kufika hapa na mechi kugairishwa. Mi kwa sababu nilikuwa sijaona sababu ukija kuangalia Simba Bunju ana uwanja wake wa mazoezi, Yanga na uwanja wake wa Victown kufanya mazoezi, ni wote wamefanya mazoezi, mwingine kafanyia Bunju, mwingine kafanyia Victown. So far mimi nilikuwa kwamba haikuwa haina haja kwamba Simba aje saa 2 kuja kuhitaji kufanya warm up, kufanya mazoezi. Sababu ukija kuangalia kwanza wenyewe wamekuja na mabasi takribani mawili. Yale mabasi peke yake tu watu wamepata off ya kujua kwamba kipi ambacho kinaenda kufanyika ndani ya pitch ya Benjamin Mkapa. Sababu hususani kama nikiwa kama mimi mfano kama mimi meneja wa uwanja siwezi nikaruhusu gari zote zikapita kwa wakati mmoja kwenda kufanya mazoezi. Kipi nani we ni nani uliobaki huku nyuma na gari yako? So far hao wengine wameruhusiwa, timu ikaingia ikafanye mazoezi. Nyinyi mnang'ang'ania nyinyi muingie mkafanya mazoezi. Sawa, wale waliokuwepo nao wanapambania klabu yao kwamba lazima kuwe na mvutano kwamba hatuhitaji muingie ndani, ndio mvutano ambao ulikuwa hapo.
Asante sana bana, tunashukuru sana.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema upande wangu mimi kwamba ikiwezekana, yani hii bodi ya ligi, yani kwamba haya hizi timu zetu mbili hususani ni vilabu vikubwa hapa Tanzania na hususani barani Afrika, kwamba ni vilabu ambavyo vinajulikana. Mimi naona huyu mmoja ambao aliogoma kuleta timu, kwanza ikiwezekana kwa upande wangu mimi akatwe kwanza pointi yenyewe, kwa sababu hii itakuwa fundisho kwa viklabu aina yote. Sababu ukija kuangalia hata Yanga mechi tuliocheza na JKT Umweni hatujaenda kufanya mazoezi, lakini mbona hatujagalisha kuingia uwanjani na timu imeingia imepambana, tumepata suluhu.
Asante sana bana, tunamaliza
Maliza na ubaya ubwela.
bado tupo, ni dakika moja moja, kila mmoja aweze kuongea kwa dakika moja. Wewe unazungumziaje hili tukio?
Mimi kwanza, katika watu wote ambao kwa maeneo haya, katika watu wote kuna watu wamekuja hapa na huzuni, wamechukia, ila mimi tangu asubuhi nabadilisha nyama tu, nina furaha. Yaani nimefurahi kwa tukio lililotokea leo. Na mimi naomba TFF kama wapo huko wanaona na wanasikia. Mimi kama mwana Simba naomba pointi zetu sisi wana Simba zikatwe, Yanga wapewe. Umenielewa vizuri? Yanga wapewe kwa sababu sisi Simba, sisi ligi kuu ya Tanzania sisi tushaachana nayo, sio azi yetu tena. Sisi Simba ni wa kimataifa. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba nachoona huruma ni kwa wale wafanyabiashara kina mama na wafanyabiashara mbalimbali wamekopa mikopo, wako hapa biashara zimedoda, hawajui marejesho wanarudisha vipi. Kwa hiyo mimi kuhusiana na mpira Tanzania, makosa kama ya TFF kwao ni swala la kawaida, ila mimi kama Simba kwa moyo wangu mweupe TFF achukue pointi zangu wampe mtani, alafu mimi nibaki nicheze kwenye mechi za kimataifa, ndio nyumbani kwangu.
Asante sana. Yes.
Mimi nataka kushauri kwamba chama cha mpira hasa TFF, kwa sababu kama chama kinachomiliki hizi timu zote kama kinaweza kushindana na vilabu, kwamba kama chama kisiwe na maamuzi ya moja kwa moja, kwa maana hiyo mpira wetu hautafika mbali. Kwa sababu kama mapema waliweza kutamka kwamba mechi ya leo lazima iwepo kivyovyote, mwenye tuhuma na mtu atasikilizwa baada ya mechi kupigwa, lakini muda mfupi tena huja kurudisha mashabiki washalipia, shakata tiketi toka asubuhi, wako hapo, wengine wamenunua huko tulikotoka mbali, tumetoka Blasa, gharama nyingi tumetumia. Wengine wamenunua tukiwa hapa, lakini TFF wakiwa wamethibitisha mechi itakuwepo, lakini dakika ya mwisho naahirisha mechi. Hivyo wanakwenda kuwaumiza mashabiki waliosafiri kutoka mbali, gharama nyingi wametumia. Unaweza usifikirie kwa haraka, lakini gharama nyingi zimetumika. Hivyo napenda tu kushauri chama cha mpira kama kingeweza kisimamie vizuri ratiba zake vizuri, kiangalie vilabu namna gani maslahi ya mashabiki yanavyokwenda.
Asante sana.
Hivyo tutaenda, hatutafika mbali na mpira wetu.
Na nakutana na huyu mwingine. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni mnyama baba.
Mnyama, mnaonekana mmefurahi kwenye hili swala.
Hatujafeli baba.
Ila ni nini?
Nashukuru sana kwa mpira kwa ilisho. Tunashukuru sana kwa.
Manake mlikuwa mjajipanga vizuri ninyi.
Shajipanga kila kitu.
Kama mmejipanga, mbona kama mmefurahi mchezo huu?
Hatujafurahi mchezo huo baba.
Mmefurahi kuahirishwa ili mkajipange zaidi. Kuna sehemu ilikuwa inalegalega au kukosekana kwa wachezaji wenu wawili mmetumia kama silaha ya leo.
Hakuna mpira huu bwana umeingiliwa na siasa.
Kivipi?
Yaani mpira umeingiliwa na siasa kwa sababu gani? Simba haiwezi kukatazwa kufanya mazoezi siku ya mwisho. Alafu umeweka gari mbele, gari ya askari. Ina maana gani? Mpira unachezwa na maaskari au unachezwa na shirikisho la mpira TFF? Hapo lazima mpira masuala ya siasa na mpira yawekwe kando katika nchi hii, ndio mpira utachezwa.
Nasema asante sana.
Asante sana.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Natamani nisikie kama mama mzazi, lakini pia mama ambaye una jicho la huruma, kile ambacho kimetokea hapa kama wanawake mmekipokeaje, lakini pia kama shabiki wa Young Africans.
Tuna maumivu makali sana zaidi ya kuchomwa sindano ya Kristapeni. Kwa sababu tulichotendewa sio halali. Kwanza niangalie mimi na umri wangu. Nimetokea kanda ya Ziwa kwa gharama zangu. Hii mechi ilitangazwa muda mrefu sana. Tunashangaa masaa tu tunaambiwa eti bodi ya ligi sijui nini imeahirisha mechi. Tunarudije Mwanza? Au tunakula nini? Tunalala wapi leo? Wanatuonea! Yanga tunaonewa! Ni kweli wanatuonea jamani, wanatuonea. Tatizo nini? Kupata majeruhi wachezaji ndio inakuwa sababu, hakuna sababu nyingine. Tunajua Kamara mgonjwa, Mpanzu mgonjwa, Shabalala na malaria, ndio linakuwa tatizo hilo. Ninasema kwa sauti, shika hapa. Wana mtindo wa kusema wanatufungia. Chukua na hela yangu hii hapa. Basi na mimi nasema hivi, chukua hela zangu ziko hapo. Wanifungie. Ila nasema Yanga tunaonewa. Yanga tunaonewa. Ni kwa nini utaongea tu? Ni kwa nini wanatutendea hayo yote? Kwa nini wanatutendea hayo?
Sasa ni nini kifanyike mama ili ya mambo yasiwepo mama?
Si tupende pointi tatu zetu. Make hii mechi imetangazwa anzia mwaka jana. Wanatutangazia. Watu wazima tumejinyima ada za wajukuu. Unanielewa? Kwa ajili ya kuandaa gharama za kuja kwenye dabi. Leo hii binadamu Wanaopumua kama mimi wanatangaza nani imeahirishwa. Imeahirishwa kivipi? Wangetutangazia kuanzia tarehe 1 au 2, si tusingekuja huku. Ligi kuu inakuwa ni ya timu kadhaa. Yanga tumechoka kuonewa. Na pili, wakumbuke hii timu ya wapigania uhuru na mimi nikiwemo, tumechoka kuonewa. Tumechoka.
Pole sana, asante sana mama.
Watu wanapokuja na mambo yao ndio wanasema eti wamezuiliwa. Ninaamini funguo za uwanja zinakaa na wahusika, sio Yanga tena. Unanielewa? Kama wanasema walizuiliwa na walinzi wetu, walijuaje eti walinzi ni wa Yanga? Mbinu zao zote tumeshazigundua. Na tunasema kwa sauti, hawa viongozi na aliyetamka aturudishie gharama zetu. Hatuna kingine. Tumechoka. Awamu ile nao walituambia imeahirishwa, kitabu cha Mwinyi, tukasema asante kwa vile walitamka jina la mkubwa. Sasa leo hii binadamu gani wasiokuwa na huruma hao? Viongozi gani hawa bodi ya ligi wasiokuwa na huruma? Hawana huruma kwa nini? Simba anavyotaka ndio tunalazimika kufanya hivyo. Wameenda na Mungo, wameyaboronga, mara kadi nyekundu, adhabu ya kwanza imetoka, wamerudisha, wamefuta kadi. Tunasubiria adhabu ya pili, bado haijatolewa. Leo hii wanatufanyia hivyo, wanataka nini?
Pole sana mama. Pole sana, pole sana.
Aing'ate maiki.
Swali.